Watazamaji wa DJ Fun Plus 257, tupo airport, tumekuja kupokea Watanzania ambao wanakuja kucheza mechi ya kesho. Nadhani nyote mnajua kuhusu mechi ya kesho itakutanisha Burundi na Tanzania, na hapa tuko na watangazaji wenzangu ambao ni Watanzania walikuja kupokea pia hata timu yao ya Taifa Star. Taifa Star. Mambo mzima?
Poa, vipi? Mzima kabisa.
Jitambulishe karibu na watazamaji wetu.
Mimi naitwa Rama, ni mwandishi wa habari mtangazaji kutoka Ayo TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Upo Burundi toka lini?
Niko Burundi leo na siku ya pili. Nimekuja kwa ajili ya kuisupport timu yangu ya taifa ya Tanzania, lakini vile vile kufanya kazi.
Aha, toka ufike Burundi, kitu gani ambacho unakiona labda kama changamoto?
Changamoto nafikiri nimeanza kuizoea kwa sababu nimetembea nchi nyingi. Changamoto mara nyingi inakuwa ni vyakula. Nilivyozoea kula nyumbani kwetu sivyo ninavyokula huku. Wali nao kula Dar es Salaam na wali nao kula Burundi ni tofauti, lakini ni wali unaambia ule umepikwa na mafuta vile vile. So hiyo ni changamoto ambayo nakutana nayo nchi nyingi sana. Ukienda Uarabuni, ukienda hapo unakuta changamoto. Tamaduni za vyakula hazifanani. Japo hapa nimeambiwa kuna sehemu inaitwa Uyenza, Uyenza?
Ujenzi.
Uyenzi. Na ambao nikifika huko nitakula chakula cha Kitanzania kama niko Dar es Salaam kabisa. Kwa ndo baadaye nikajaribu.
Aha. Aha. Oh, unavyoangalia, unavyojua timu ya Tanzania, japokuwa wewe ni Mtanzania, unaona kweli wakikutana na Burundi itakuwaje? Wewe kama wewe ukiona matokeo?
Na waheshimu Burundi, wana timu nzuri, wana mchezaji kama Saido Berahino ambaye anafanya vizuri Europe. Lakini pia rekodi yao ya kwenda kushiriki AFCON kwa kumtoa timu kama Gaboni ambayo ina star mkubwa Pierre-Emerick Aubameyang ambaye amemaliza top scorer wa ligi kuu miongoni mwa wafungaji bora watatu wa ligi kuu England msimu uliopita. Huwezi kuichukulia poa hata kidogo, na haimaanishi kwamba Tanzania itakuja kukutana na mchezo ni mwepesi. Mchezo utakuwa mgumu kutokana na nature ya hizi timu majirani, afu viwango kama vina shabiana, sio timu zilizoachana mbali katika FIFA ranking. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, japo naipa Tanzania nafasi zaidi.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Yeah.
Ina maana sasa Warundi tujipange.
Mjipange, mjipange, na msipokuwa vizuri nakwambia Ndayiragije anaandika historia hapa, anaiondoa timu yake.
Toka ufike Burundi, maneno gani ambayo ushawahi kusikia ukasema mimi naweza nikayarudia, alafu washaniambia maneno tafsiri yake ni haya?
Nakukunda, nakupenda. Murakoze, asante.
Basi tu.
Basi ndio Asi, yangu kusalimiana hapo nifundishe wewe.
Au kusalimiana. Wanasema amahoro.
Amahoro.
Urakomeye.
Urakome.
Wewe ni mzima?
Amahoro?
Urakomeye.
Urakome.
Mambo uko poa, unasema amahoro urakomeye.
Amahoro urakome.
Yes.
Nimeongeza moja la tatu. Amahoro urakome.
Urakomeye. Cha kuambia watazamaji wetu, watazamaji wa Plus 257 TV.
Wajitokeze kwa wingi kesho. Ukijitokeza kwa wingi najua itakuwa ni changamoto kwetu sisi kama Tanzania, maana nategemea wenyewe watakuwa wengi kwa sababu wako nyumbani kuliko kwetu, lakini uwepo wao pia utachagiza mchezo kuwa na hamasa kubwa, na lakini pia ni support kwa timu yao ya taifa. Japo akijitokeza wachache ni faida kwetu sisi kwa sababu sisi tuko wachache, lakini kama watakuja wachache tutawashinda kwa wingi wetu. Sababu sisi tunatarajia kuwa kama mashabiki zaidi ya kutoka kwa Tanzania ambao watakuwa na support timu kujumlisha waandishi wa habari mpaka ni natarajia wanaweza kufika 200 kwa sababu boda ambao Watanzania wako jirani na Ngara, wako boda ya Muyovu, wamesema watakuja kesho, watakuja na hapa kilomita 270 280 kutoka boda mpaka kufika Bujumbura.
Kelele zenu zenyewe zitatufanya.
Kwa hiyo ni safari ya saa chache tu, unakuja unatazama mechi na unarudi vile vile. Kwa hiyo nategemea watakuwa Tanzania wengi sana, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Wakishindwa kushangilia timu yao, tutashangilia kwetu na tutawafunga.
Okay, shukrani sana. Shukrani sana.
Sasa.
Mtazamaji wa DJ Fan 257, tunaanza kusema tuko na mchezaji mkubwa sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania na kusalimia.
Habari, niko poa.
Mzima. Inaonekana wanakuamini sana, maana tunamsubiria fulani fulani, kunaonekana kwenye upande wa Kitanzania wanakuamini sana kwenye timu yao.
Inawezekana mi ndo captain na pia ni kiongozi wa timu nzima, kwa hiyo ni kawaida nafikiri.
Ukijaribu kuangalia una matumaini gani kwenye ushindi wa kesho?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunafahamu Burundi pia wamejiandaa kwa ajili ya mchezo huu, lakini tumekuja kupambana na kuhakikisha kwamba tunapata points ambazo itatusaidia katika mechi inayofuata.
Kocha wenu ni Mrundi, hauna uoga wewe kama captain kusema labda tumekuja kucheza Burundi, pia kocha wetu ni Mburundi, lazima labda kuna mambo fulani atakuwa sawa kwa upande wako?
Hapana kabisa, kocha atabakia nje akituelekeza, sisi tutakuwa ndani tukicheza. Hii ni kawaida, tumeshacheza na timu nyingi ambazo zina professional wengi, kwa hiyo ni kawaida, ni challenge nzuri of course unapocheza na professional kwa sababu wanajua nini wanachokifanya, lakini ni challenge nzuri pia. Tumekuja kupambana tuhakikishe kwamba tunapata matokeo ambayo yatatusaidia katika mchezo utakaofuata. Barikiwe.
Kocha, iyi ni media mu Burundi, usanzwe uri Umurundi, hama ukaba uhagarikiye abakinyi bo muri Tanzania, uvuga ati ekipe yo muri Tanzania, mbega uje gukina mu gihugu cakwibarutse, nta kantu wumva mu mutima uvuga nti ko nje ekipe impagararikiye ije gukina mu gihugu canyibarutse c'u Burundi, muri wowe wiyumva gute?
No, n'amahoro, ndashima Imana ko dushitse dukomeye, nta ngorane. Naje ku kazi, ndizera ko Imana ishoboje dushobora gukomeza kuri ngo turimo, niyo ntego, ibyo dusaba Imana nuko.
Muri wowe wumva nta kuvuga ati ko nje gukina mu Burundi kandi nkaba je guhura ni novuga ati na ekipe nserukizi y'igihugu, mbega no, ndaza kwemera yuko mva mu Burundi badutse cyangwa mu Burundi ndaza kwemera yuko batsinda Abatanzania mu ruhande rw'iwawe?
Burundi bayita Nderagakura.
Intamba mu rugamba.
Nderagakura, nimba twarakuze ni kubera dutsinze, ni ikiyeka ko twoba twakuze, niyo ntego dufise kugira ngo twerekane ko twakuze, turakeneye gutsinda.
Uraryohewe kuba warashitse mu Burundi, mbega ni igiki wari ukumbuye mu Burundi cyane cyane usanzwe uhagarikiye Abatanzania, ndazi wibera hiyo nyene, ubu ko je mu Burundi mu gihugu cakwibarutse, ni igiki wari uje ukumbuye cyane?
Icya mbere ni nifuza kuronka intsinzi ngaha, nico kintu cya mbere kabisa mfise ku mutima nyotewe, no kuronka intsinzi.
Ku ruhande rw'ifungurwa ntacyo wari uje ukumbuye, vuga ati nari nkeneye gufungura ikintu cyo mu Burundi?
Umukeke ndakumbuye n'uburobe.
Ukagera uburobe.
Yego, urakoze.
Kaze cyane.
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu kufika hapa salama. Ili kuona tu mchezo mzuri basi.